Tunamuomba Mheshimiwa namba 3 aendelee kuwa pamoja nasi, na sisi tunamwahidi ushirikiano na tunamjua ni mpiganaji mzuri wa shughuli za maendeleo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rorya, Samuel Kiboe, anasema anathamini sana mchango wa waandishi wa habari, kwani wana msaada mkubwa sana kwa jamii, kwani ndio wanahabarisha habari zote zikiwemo za kutumbua majipu.
Waandishi wa habari, nyie ndio mnafanya hata sasa hivi watu wanajua kwamba kulikuwa na majipu Tanzania, hata majipu ambayo yalikuwa hayawezi kutumbuliwa, kwa sababu mnashirikiana na serikali inavyofanya kazi na mnampa Magufuli ushirikiano sana. Mimi naomba muendelee kumpa rais wetu ushirikiano na muendelee kutoa haya mambo ambayo yanatoka ya majipu, kwa sababu unaona wananchi wa kawaida sasa hivi wamekuwa wanapenda serikali sana. Na mimi nasema hivi, nitaendelea kufanya kazi na nyie kwa karibu sana, na kila ninapokuwa nafanya kazi naomba waandishi wa habari huwa mnakuja, sasa katika wilaya yangu ya Rorya na katika mkoa mzima wa Mara, kwa sababu kuna viongozi wengi wanafanya kazi lakini wanataka kufanya kazi na waandishi.
Jumanne Ntono, Star TV, Mara. Jacobo Mgini anasema viongozi wengi wakiwemo wanasiasa wamekuwa wakiwatumia waandishi wa habari wakati wa kampeni au wakati wana matatizo katika majimbo yao, lakini matatizo yao yakiisha malizika, viongozi hao hawana habari tena na waandishi wa habari.
Tunafanya kazi kubwa ya kuhamasisha shughuli za maendeleo na kuhabarisha wananchi na Watanzania kwa ujumla kuhusu kinachoendelea katika mkoa wetu. Kwa hiyo tunawaomba basi waige mfano wa Mheshimiwa namba 3, wasio tu wanatutumia wakati ikifika wanataka kula, wanataka kupigiwa kula ndio wanatuhitaji. Wanatumia waandishi, basi wakishapata kura zao wakienda Dodoma wanakuwa wamewasahau. Au kama kuna shida wanayo hapa kwenye majimbo yao, wanakuja wanawatumia waandishi kwa muda mfupi, wanaondoka bila kujua kwamba hao waandishi maendeleo yao.
Hata hivyo, Mgini ametumia nafasi hiyo kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, Samuel Kiboe, kwa kutoa ushirikiano wa dhati na wakati wote kwa waandishi wa habari.
Lengo letu kubwa sisi kama chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mara ni kuwa sehemu ya wadau muhimu wa maendeleo katika mkoa wetu. Tunataka au tungependa kuona habari nyingi za maendeleo yanayofanyika katika mkoa huu zinapata kipaumbele katika vyombo vya habari, ili watu waondokane na dhana kwamba mkoa wa Mara ni mkoa ambao una mambo ambayo si.